Mchezaji mwingine jana ambaye alicheza na alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Simba ni Valentin Nouma. Jana Mohamed Hussein alipumzishwa baada ya kutumika kwa muda mrefu. Na hii ni mara ya pili naona mwalimu, kuna siku moja alimfanyia sabu, leo pia akaona jana akampumzisha. Valentin Nouma ana sifa zile zinazofanana na za Mohamed Hussein. Hawezi kufanana ile complete 100%.
Yeah, asilimia mia, asilimia 100.
Lakini ukiangalia version yake na ya Mohamed Hussein zinaendana, zinafiti kwenye kikosi cha Simba pia.
Nimeona jana kwa dakika nyingi sana za mchezo alikuwa anacheza zaidi katika eneo la kushambulia zaidi. Anajitahidi pia kutoonyesha utofauti mkubwa sana kwake yeye pamoja na Hussein Zimbwe. Kama hujaangalia kikosi kwa maana majina kwamba ameanza nani, amepumzishwa nani, unaweza usione utofauti wowote kwamba leo Hussein Zimbwe hayupo kwa sababu ya zile running ambazo alikuwa anazifanya Valentino Nouma. Sijaona Valente Nouma, Mashaka, Valente Nouma.
Huyo anaitwa Valente. Valentino ni Mashaka.
Sikuona mabadiliko makubwa sana ya kukosekana kwa Hussein Zimbwe, lakini utofauti ambao nimeuona zaidi, Valentin Nouma ana uwezo mkubwa sana katika eneo la juu, lakini inapokuja swala la kuzuia kwake naona ilikuwa inampa tabu kwa baadhi ya matukio, japokuwa Namungo alikuwa hawashambulii mara kwa mara, ili uweze kuona sasa madhaifu yake katika eneo la kulinda, na hasa pia uko unaiona Simba wanapopokonya mpira walikuwa wanajitahidi wakabe wengi, yani wajitengenezee kikundi cha watu ambao wanaufuata mpira ili akipitwa mmoja mmoja aweze kupokonya mpira arudishe mpira katika himaya. Kwa hiyo hakucheza vibaya, alicheza vizuri hasa katika eneo la kushambulia. Ukiangalia hata katika kosa kosa nyingi ambazo zilikuwa zinatokea upande wa kushoto, moja kwa moja alikuwa anahusika Valentin Nouma. Kwa hiyo sikuona mabadiliko makubwa sana, lakini Hussein Zimbwe unajua hatushamzoea sana, yani tumemwona mara nyingi. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo mlinzi akivikosa tunamkumbuka Hussein Zimbwe, ikiwemo pindi ambapo timu ya Simba inapokonya mpira ili kurudi kwa uharaka alafu kupiga zile tackling ambazo zinamuondoa mshambuliaji katika umiliki wa mchezo. Ndio kitu pekee ambacho tunakimisi kwa upande wa Hussein Zimbwe kipindi ambacho anakosekana kikosini.